Kimsingi hakuna uhusiano wa moja kwa moja, isipokuwa kinachokwenda kutokea ni ile impact ya pombe. Ujue mara nyingi watu wakiwa wanapata vilevi mbalimbali wanakuwa wanajenga hali ya kujiamini, wanakuwa wanajenga kuwa na confidence kubwa, na pengine kufanya mambo ambayo katika hali ya kawaida wasingeweza kuyafanya, pengine kwa uoga, kwa hofu au kwa kuona aibu. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepata kilevi anakuwa na hali ya kujiamini na pengine kutamani kufanya kitu ambacho katika hali ya kawaida asingeweza kufanya. Na unagundua kwamba watu wengi wanajua kwamba lugha ya Kiingereza sio lugha yao rasmi. Kwa hiyo anakuwa anaogopa pengine akizungumza katika hali ya kawaida anafeel ile shy, ile kuona aibu, pengine watu watamuona hawezi kuongea vizuri au ana block na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanahofia kuongea, lakini anapokuwa amekunywa pombe, maana yake ile hali ya hofu, uoga inakuwa inaondoka na kujikuta anaweza kufanya chochote, ikiwa pamoja na kuongea lugha bila kujali kama atakuwa anapatia au hapatii, kwa sababu amekuwa na tabia moja watu wengi kupenda kukosoa watu ambao pengine wanakuwa hawana English nzuri. Kwa hiyo nafikiri kubwa ni hilo tu, kwamba pombe itakwenda kumuongezea mtu hali ya confidence na kujikuta kwamba yuko tayari kufanya chochote, kuongea chochote wakati wowote, na ndiko wengi wanakimbilia kuanza kuongea lugha akiamini kwamba anakuwa na huo ujasiri wa kuweza kufanya, lakini si kwamba pengine labda ukiwa umelewa ndio unakuwa na uwezo mkubwa wa kuongea Kiingereza, isipokuwa tu ukiwa umelewa unakuwa na confidence ya kuweza kufanya vitu vingi ambavyo katika hali ya kawaida usingeweza kufanya, ikiwa ni pamoja na kuongea Kiingereza ambacho pengine ungeongea katika hali ya kawaida ungekuwa unahofia kuweza kuchekwa au watu kuweza kudhihaki. Kwa hiyo hiyo ndio mahusiano, kwamba mtu anakuwa anapata confidence ambayo inaweza ikamsaidia kuweza kufanya yale ambayo katika hali ya kawaida asingeweza kuyafanya. Na ndio maana mtu ambaye hajui kabisa hawezi kuongea. Kwa hiyo yule anayeongea maana yake anakuwa na kitu tayari kipo, anakuwa na uelewa mdogo ile lugha katika hali ya kawaida, lakini akiwa kawaida hawezi kuzungumza mpaka katika hali ambayo akiwa kama amekunywa na mazingira kama hayo.